Shukrani mapema kutokamana na utukufu wa familia kubwa mbili mashuhuri, familia ya Sheikh Ali Mzee Musa na familia ya Mzee Yusuf Mchuba maarufu. Hizi mbili zinawatangulizia shukurani kwa hudhuri zenu na kwa kuja kufanikisha harusi yao. Na katika ratiba yetu insha Allah tutakuwa na mpangilio unaofuata. Kwanza kabisa tutamtanguliza shekhe wetu, Shekhe imamu wetu Al-Faqih ambaye ni Masjidi Raudha wa Masjidi Kanisa fi Mombasa wa kadhalika. Tutamtanguliza inshallah atufungulie na dua. Baada ya hapo tutamkaribisha muadhinu Masjid Al-Aqsa Sheikh Abubakar atupatie ma tayasara min al-Quran, na tukisonga mbele tutamkaribisha Sheikh Mahmud atupatie kalima ambazo kwamba bilmunasaba. Baada ya hapo tutampisha chifu kadhi wetu wa Kenya. Barakallahu fikum.
بسم الله الرحمن الرحيم. بنية تيسير كل عسير والفرج العاجل واللطف فيما جرت المقادير وهون علينا كل عسير، وبنية أن يجعل هذا الزواج مباركا ومودة ورحمة وسكنة، وأن يرزقهم أولادا صالحين على هذه النيات وعلى كل صالحة، جالبا لكل خير، دافعا لكل شر، وحسن الختام وبلوغ المرام. وإلى حضرة النبي محمد المصطفى الفاتحة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة آياته خلق السماوات والأرض ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. صدق الله العظيم.
Wailul likulli mutaffifin alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na rehma na amani kumwendea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pengine tutashangaa tuko katika nikaha au katika ndoa, mbona huyu bwana tusomea Suratul Mutaffifin? Lakini tutakueleza kwa nini tumesoma hizi aya tatu baada ya hapo. Tuko katika jambo la kwamba tukufu, moja katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na siku mara nyingi huwa tunazungumza wakati kama huu, huwa si wakati munasab wa kuweza kumpa nasaha bwana harusi, kwa sababu akili yake haiko hapo, mwili ndio uko hapo. Akili yake fikiria huko kuko vipi, nimepangiwa nini, nimependezewa nini au nimepambiwa nini. Kwa hiyo utaona katika nikaha nyingi watu maharusi mwambia kadha kadha kadha, lakini ndio utaona kwamba tuna ofisi maalum kama ofisi yetu ya Baraza la Maimamu, tuna ofisi za Muslim Marriage Officer ambao tumetoa nafasi ili watu waje wapate nasaha na ushauri, nasaha kabla ya kuoa, kabla ya kuolewa. Wako maukti ambao wanakaa na wanawake kuwazungumza na wao, na wako mashehe kuwaelezea, wewe kama unataka kuoa majukumu yako ni yapi, wewe unaenda kuolewa majukumu yako ni yapi. Sasa pale atakuwa na utulivu na kuweza kuwasikiliza. Lakini sasa jambo limepangwa pengine miezi au mwaka mzima limepangwa, sasa limefika ndio kikomoni, ndio sasa tumweka tena, tuanza kumzungumzisha, kufika nyumbani fanya hivi, fanya nyumbani fanya hivi, atapatia wenyewe sisi tunawazungumza.
Lakini nimesimamishwa na mwalimu wangu Mwalimu Salim, labda mkitaka kujua kwamba katika yale ambayo kwamba amenifundisha, je, ni kweli naweza kuyazungumza kwa dakika chache tu kama dakika 5. Mjambo harusi wakamilisha au wakamilisha nusu ya dini, umebakisha nusu ya dini nyingine kama anavyotuambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao nusu hii ni nyepesi na ni nzito ukitaka mwenyewe kuifanya uzito. Lakini nyepesi ukijua majukumu yako kama mume katika nyumba ni yapi ukayatekeleza. Na haswa jambo kubwa ni kuwa na subra katika jambo kama hili. Lina misukosuko, wanawake hatuna budi nao, lakini ni wazito kama alivyotuambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba wao wameumbwa na ubavu, tena ule ubavu wa juu ambao umebeta, ukiuachilia utazidi kuendelea kubeta, na ukisimamisha utauvunja. Ndio pale ndoa inapofanyaje, inapovunjika, kwa sababu umeshikilia wewe mpaka sasa hakuna kama wewe katika nyumba, hutaki ushauri. Mke ni partner wako katika maisha, kwa sasa mahitaji yake yote. Sasa anayetumikia na anayetumika, nani ambaye kwamba ni msimamizi? Kwa hiyo mume sawa ni msimamizi katika nyumba, kusimamia mahitaji yake yote, lakini haimaanishi kwamba wewe ukifika nyumbani ni kunguruma basi watu wote waje kujificha. Ndio nikasoma ile ya wailul lilmutaffifin alladhina idha nasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Sasa adhabu kali wale wenye kupunguza vipimo katika vipimo, wakijipimia wao hujiongezea, na wakitaka kupimia wao wakijipimia wao watakuongezea, na wao wakipima hupunguza. Tuiunganisha vipi na ndoa? Ni kwamba wewe mume isiwe tu atakufanyiwa, ujue yule mke naye pia atakufanyaje? Atakufanyiwa, atakuangaliwa, atakubembelezwa, atakupumbazwa. Sio wewe tu ndio utekelezewe, ukitaka kufanyiwa yeye akitaka kufanya, nyumba kama ile haitoweza kuisimamia. Ndio pale shekhe letu ambaye ni maarufu Sheikh Said Fundi wana maneno akizungumza, japo kwa watu wakiteka, lakini la muhimu ni kwamba wasema ni kwamba nyumba ni kuta, mambo utayakuta, hatukutishi, lakini mambo utayakuta. Kwa siku zote ukimfuata Sheikh Ali bwana, tunapungua hichi tunapungua hichi, leo wewe ndio wa kufuatwa, watakana chumvi, mambo utayakuta. Nyumba ni milango, mambo yataka mpango. Baada ya kuyakuta yataka utumie mpango kuweza kupambana nao yale mambo. Nasema kisha mambo ni makochi, nyumba ataka kochi. Nyumba yenye kujenga nyumba, mwambie mke wako nakupenda, samahani, shukrani. Haimaani kwamba nikimwambia mke wangu samahani nimekuwa ni HB, namwambia kwamba ni hawallah bibi, la, ni katika kutengeneza ile nyumba. Hakuna ambaye kwamba imekamilika. Tunaambia kwamba mmoja katika kutengeneza nyumba ni kwamba lazima mmoja alegeze kamba, ndipo mambo yatakuwa yenye kuendelea. Kwa hiyo harusi, bila kuzungumza mengi, inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie katika mji wetu na katika nchi yetu mambo ya mogoka. Jambo hili si la gavana, si la mashehe, si la walimu, ni letu sote Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kwa sababu linaathiri vijana wetu. Lakini mambo yasikitisha, utakuta mtu ameingia katika mtandao asema hamuoni unga wauzwa, mumeona mogoka. Tukiulizana sote, nani ambaye kwamba hajui kwamba watu walipiga kelele kuhusiana na madawa ya kulevya? Sasa si jambo zuri wewe ulipeleka kwa watu wengine, watu wako hapa na karibu wasinufaike. Kwa hiyo jambo la kwamba lina athari na madhara, lazima sote tuwe wenye kufanyaje, kulipiga vita na kusimama kidete kuweza kulipigana jambo kama hili. Watoto wanasihi waachane nalo, lakini madhara ambayo kwamba makubwa. Na bwana mmoja katika kuzungumza sema, bwana ustadhi, kweli ama mgokaa si mizuri. Sasa mimi nilikula siku moja, nikaenda bandani nikaangalia boli, kwa sababu yapenda boli kama Batistuta. Nikaenda kaangalia boli, ana bodaboda yake. Baada ya kumaliza boli akapanda bodaboda akalipa, akaenda nyumbani. Akifika nyumbani, jamaa apiga simu, bwana uko wapi? Niko nyumbani. Mbona bodaboda yako iko hapa? Sema iko nyumbani kwangu. Kumbe bodaboda ameshafanyaje?
Hili tu tusheke mwenyekiti ambacho kwamba si kizuri, tusimameni kwa umoja kuweza kulipinga jambo kama hili, na tuwaona kwamba namna gani wale ambao kwamba wanataka waona kwamba watu wanavyotudharau sisi katika mitandao, lazima tuingie tuseme, oh, shekhe mtandao atafuta nini? Tafuta nini? Jamani, la mtandao ya kuzungumza, asema jamaa wanaambia ikiwa ni mboga simwape au majani simwape mbuzi wenu, asema la, mbuzi wetu wako Mombasa. Mpaka mwisho imeitwa sisi tumekuwa nini? Ni mbuzi. Au basi Mwenyezi Mungu awaokoe vijana wetu, Mwenyezi Mungu awanusuru watoto wetu, Mwenyezi Mungu awape nguvu na fahamu, waache kutafuna kitu ambacho kwamba la yusminu wala yughni min juu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله تبارك اسمه وتعالى عظمته جعل المصاهرة سببا لاحقا وأمرا مفترضا، وأشج به الأرحام وعز به الأنام، فقال عز من قائل سبحانه: أما بعد، فإن الأمور كلها بيد الله، لا مقدم لما أخر ولا مؤخر لما قدم، ولا يجتمع اثنان ولا يفترقان إلا بقضاء وقدر وكتاب من الله قد سبق. فقضاء الله يجري إلى قدره، وقدر الله يجري إلى قضائه. لكل قضاء قدر، ولكل قدر أجل، ولكل أجل كتاب. يمحو الله ويثبت، وعنده أم الكتاب. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وقال تعالى: وانكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم. وقال تعالى: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. وقال عليه الصلاة والسلام: النكاح من سنتي، فمن رغب عن سنتي فليس مني. وقال عليه الصلاة والسلام: تناكحوا وتكثروا فإني أباهي بكم الأمم يوم القيامة. وقال عليه الصلاة والسلام: خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي. وقال عليه الصلاة والسلام: تنكح المرأة لأربع: لمالها ولجمالها ولحسبها ولدينها، فاظفر بذات الدين تربت يداك. وقال عليه الصلاة والسلام: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم ذو البر كل جنب. أستغفر الله، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله. Ali Mzee Al-Azdi أزوجك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان, na kuwezesha kama alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala kuishi kwa wema na ikitokea kuachana mema kwa wema. Haitham Ali Mzee Al-Azdi, nimekuozesha Hanjama Yusuf Khamis kwa ridhaa yake na idhini ya walii wake na kwa mahari mliyokubaliana. Nimekubali kumuoa Hanjama Yusuf Khamis kwa mahari tuliyokubaliana. Na mimi nakuozesha yeye ala kitabillahi wa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Alfu mabruk. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jamaa bainakuma fi khair.
Kabla hatujatia dua, dua ni kitu kikubwa, haina thamani kwamba ukitoa milioni 1 itakupa thamani ya dua au milioni kubwa au kitu yoyote. Hapa sisi tulioko tukiwaambia sote, je, jamanini kuna shilingi 10,000 10,000 kila mmoja atatoa, au tuachikeni dua, kila mmoja atataka pesa.
Kila mmoja atataka pesa, hataki dua. Lakini ndio Mtume akayatanguliza almukafa. Ukikosa basi ombeni Mungu, lakini hakuna kitu kikubwa kama dua. Basi famili mbili hizi zilizofunga ikdu nikah, Mwenyezi Mungu awajalie iwe ni iqdu ya mubaraka ya mawadda wa rahma wa sukna, wawape na vijana wema wenye kuwafaa kesho duniani, hapa duniani na kesho akhira. Kwa hivyo tunatanguliza shukrani zetu kwenu nyinyi mliotoa hatua zenu kutoka majumbani kwenu kuja kushirikiana na famili mbili hizi na kuitukuza shairi lahi ambayo ni nikaha. Mwenyezi Mungu atawalipa kila hatua hasana wa kila hatua afwa min adhunubi wal sayiat. Kwa haya machache, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin. Allahumma barik lahumma wa barik alayhima. Allahumma barik lahumma wa barik alayhima. Allahumma barik lahumma wa barik alayhima warzuqhuma auladan salihin. Allahumma arzuqhuma auladan salihin. Allahumma arzuqhuma auladan salihin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina lake Jalali, Mola ndiye wa awali, na wala hana mithali, jina lake naanzia. Namswalia Rasuli, mtume wake Khalili, sahaba na wake Ali na waliotangulia. Twawashukuru wageni mulokuja harusini, tumefurahi nyoyoni na sote twashangilia. Naanza na Chifu Kadhi aloacha zake kazi, mekuja kutupa hadhi, sote tumefurahia. Hongera Bwana Luthome, akaja kwetu kwa shime, kirudi kwao aseme harusi nilishashia. Na haswa Shekhe Abudi tulopiga kwake hodi, atamjazi wadudi na tuliohudhuria. Haitham ni kiongozi shuleni na zake kozi, kazi ni msimamizi, azidi kufanikiwa. Umeingia kwa mabwana, heshima wajulikana, tena mashuhuri sana, yote kheri twaombea. Kabla ya kumaliza shairi kulitimiza, twataka kumueleza, kumpa mwana wasia. Haithamu fahamu mkeo kumuheshimu, ni jambo sana muhimu ndoani mutapongia. Muheshimu wako mke pamoja na watu wake, neno ovu sitamke mkeo kumwambia. Maneno yana athari, yatumie kwa hadhari, Wacha yasiyo mazuri, yalo mema kuzoea. Wala usiwe fidhuli, usizidishe ukali, sababu haya mawili wengi huwaharibia. Siwe na nyingi ghadhabu, mambo utayaharibu. Zungumza taratibu, mwendo umwekeze njia. Ikiwa kosa mefanya, ni wajibu kumkanya, na bila ya kutanganya kosa lilotangulia. Usiwe utakariri yaliyokwisha kujiri, kurudia si uzuri, kila mara kumwambia. Ndoa ina utiriri, zoeze kusubiri, ni mfano wa bahari, mara huzuka miuya, mara miuya huzuka, ikawa ni patashika, na mambo yakageuka, zate ziomozikaya. Twalokwambia si haba, yashike dako akiba, ndiyo samadi ya huba, mawada hupelelea. Kwa huruma na mawada hutatuka nyingi shida, bila kutaka msaada wala watu kuwatia. Mengi hatutokariri, twahitimisha shairi, kula mara fikiri, hunu ni wetu wasia. Navunja yangu kalamu kwa swala yake Hashimu na sahaba kiramu, hapa ndipo nakomea.